Lazima tuwe tunakutana hivi kukumbushana. Korona hii si mzaha, ni janga la kidunia. Tuachane na hadithi za kufikirika. Kuna watu wanajidanganya, wanasema Waafrika hatuathiriki. Jana tumepata kifo cha kwanza nchini, ni cha Mswahili Mwafrika mwenzetu. Korona ni janga kama alivyosema Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, asitokee mtu akapuuzia. Kwa hiyo tumesema sisi ndio vinara hapa mkoani, kwa hiyo tuanze na mkoani ili juhudi zionekane, isionekane tunatoka kwenda kuhamasisha wengine wakati sisi wenyewe, mtu anatoka ofisi za mkuu wa mkoa anaonekana uelewa wake ni mdogo. Ndiyo maana ya kukutana leo hapa. Tunategemea wilaya zote, wakuu wa wilaya, wakurugenzi watafanya hivi hivi, lakini watatoka kwenda kuhamasisha wananchi. Mbinu za kukabiliana na korona zinaonekana kuwa rahisi na vifaa hivi vinapatikana kwenye mazingira yetu. Kuna mama pale aliuliza juu ya sabuni. Nimesikia sabuni na maji yanayotiririka vinasaidia kupambana na korona. Kwa hiyo tuwaambie wananchi wetu mambo yanayoeleweka, mambo rahisi ambayo yako kwenye mazingira yao. Kwa hiyo mimi nitoe rai vyombo vya ulinzi na usalama, RPC yuko hapa kwa niaba ya wenzake, jeshini, polisi, mshauri wa mgambo, tuwaambie watu wetu wote kwa nguvu zote tutawanyike, kila mtu atumie muda wote anaopata kutoa elimu na kuhamasisha, ili kama nchi, kama Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyotuelekeza, tupambane na janga hili. Leo taasisi zetu za elimu Mheshimiwa Rais alielekeza, tumefunga zote, lakini watoto wako nyumbani. Bado kuna ushuhuda watoto kurandaranda mitaani. Kwa hiyo maelekezo haya yanaweza asiwe na maana sana. Watoto wakae nyumbani, wana vitabu vyao, wana madaftari yao, wajisomee. Kimsingi ni janga hili ndio limefanya taasisi za elimu zisitishwe, si ratiba ya kawaida ya mihula ya kufunga shule. Sasa watu wasitangaze hii kama likizo. Hii ni kwa sababu ya hili janga, hii sio likizo. Hii ni mbinu mojawapo ya mapambano ya korona, lakini tusibweteke. Inaonekana ni kama vile dalili zinaendelea kukua zaidi. Tunamwomba Mungu atuepushe na hili, ziishie hapo, tuwe salama. Mheshimiwa Rais amezungumza sasa karibu mara tatu kuhusu korona. Mheshimiwa Waziri Mkuu tumemwona akitia mkazo na akikutana na viongozi wa juu na akitoa hamasa. Waziri wetu wa Afya Ummy Mwalimu ametoa maelekezo mengi. Sasa viongozi wetu wametumia hekima na busara, kwa wote tutoke kama ngazi ya mkoa. Tuwashukuru sana ndugu zetu wa Red Cross, tunaomba mtusaidie na sisi tuko tayari kuwasaidia kuona jinsi gani tunafikisha ujumbe kwa wananchi wetu wote. Wananchi wapate ujumbe, waelimike. Tumieni muda huu vizuri ili ujumbe ufike. Na sisi tunawaelekeza wakuu wa wilaya wawapokee kwenye wilaya zetu wakurugenzi ili waweze kusaidia kwenye kupata elimu wananchi. Baada ya kusema hayo, sasa tuko tayari kuzindua hii programu ya Red Cross ya kuenda kutoa elimu na kufikisha ujumbe, lakini nisisitize wananchi wote wa mkoa wa Mwanza tushiriki kwenye vita hii. Hii vita inamuhusu kila mmoja wetu, si ya viongozi, si ya wakuu wa taasisi. Hii ni ya kila mtu, mpaka kwenye ngazi ya kaya, mpaka mtoto wa mwisho anatakiwa kuelewa jinsi na yeye ya kudhibiti na kupambana na korona.
Tunachukua nafasi hii sisi kama Red Cross tukiwa kama kisaidizi cha serikali Kushukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana nasi kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba jamii yetu inapata elimu sahihi kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19. Sisi kama kisaidizi cha serikali tunafanya juhudi zetu za karibu kabisa na serikali kuhakikisha kwamba vipeperushi vilivyoandaliwa na Wizara ya Afya kwa umma vinafika kama inavyotakiwa. Tumeanza zoezi hili kupita wilaya ya Ilemela na Nyamagana, tukibandika mabango, tukigawa vipeperushi na kufanya PA.
Wilaya zote,
Tutafanya katika wilaya zote za mkoa wa Mwanza na tutafika maeneo yote, tutashirikiana na vyombo vya usafiri vya bodaboda kufika hata kule vijijini ambapo labda magari yanaweza yasifike.
na baadaye pia
Kwa hiyo ni moja na elimu hii itawafikia wananchi wote wa mkoa wa Mwanza.
niseme tu tuko pamoja.